2, 3. Okay, congratulations.
Kama sehemu ya ufunguzi wa benki ya Wachina ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Wachina wako wengi katika mkoa wetu na wanafanya biashara mbalimbali kuanzia kwenye migahawa mpaka kwenye viwanda. Na kama unavyofahamu, sera ya Rais wetu Magufuli ni kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa ni taifa la viwanda. Na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio habu na senta ya wageni wote wanaokuja kutoka duniani, tunaona mafanikio makubwa sana chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 kwa mazingira kuwa bora na hatimaye hata Wachina kuamua kufungua benki katika mkoa wetu. Benki hii ina manufaa mengi sana, lakini pia ni kiashiria kikubwa cha kwamba wanayo imani juu ya sera, kanuni, taratibu na mikakati alionao Rais Magufuli ya kuhakikisha kwamba Tanzania kwa ni nchi ya viwanda. Hakuna asiyefahamu hatua na maendeleo makubwa yaliyopigwa na ndugu zetu wa China na kufikia kuwa taifa kubwa lenye uchumi imara. Tunapoona leo wanafungua benki katika mkoa wetu, tunaamini ya kwamba benki hii itaongeza mtaji mkubwa kwa wawekezaji wa Kichina ndani ya nchi yetu, lakini pia itatoa fursa kubwa kwa Watanzania kupata nafasi ya kufanya kazi pamoja na Wachina, lakini zaidi ya yote Watanzania wengine watapata ajira kupitia benki inayokwenda kuanzishwa ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla.
Benki ya China Dashang Bank ni benki ambayo imepata license tarehe 8 mwezi wa 11. Kwa hiyo tumepata license na tunategemea kufungua milango tarehe 26 mwezi wa 11 ambayo ni Jumatatu wiki ijayo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, wafanyabiashara, mtu mmoja mmoja, watu binafsi waje kufungua akaunti. Na benki yetu kama mnavyofahamu, mtaji wa kuanzisha benki ni bilioni 15, lakini sisi tumeanza vizuri na mtaji wa bilioni 93. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunasapoti miradi yote na kupeleka Tanzania kwenye nchi ya viwanda kama ambavyo inavyosema kwenye vision ya kufikia nchi ya uchumi wa kati mwaka 2025.
Is a demonstration, full demonstration of the confidence of Chinese investor in the prospects of Tanzania's economic development and the determination of a Chinese company and a Chinese investor to work with the Tanzanian side, seeking opportunity or seeking cooperation in the spirit of mutual benefit and shared development. And it also, the coming to being also against the backdrop of the development of bilateral relations in the recent years. The economic trade relations between China and Tanzania have been continuously strengthened. And in investment, China is the biggest investor with a total volume investment in US dollars 7 billion, and China is also the biggest trade partner of Tanzania, reaching 3.4 billion US dollars in 2017. And the two countries have been working together and collaborating each other in many fields, including infrastructure, including other sectors in the economic area.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.